Wa West TV.
Ya kikosi cha Simba kimerejea katika uwanja wa mazoezi, uwanja wa Bunju Arena pale, na hiyo ni kwa ajili ya kujiandaa na michezo mbalimbali ya makombe pamoja na ligi. Na mchezo ujao ni tarehe 31 ambapo klabu ya Simba atakuwa uwanjani katika kombe la Azam Sports Federation Cup. Lakini pia baada ya hapo atakuwa na michezo ya NBC Premier League, lakini pia klabu bingwa barani Afrika. Na kwa muonekano wa kikosi cha klabu ya Simba mara tu baada ya kutoka mapumziko ambako alikuwa katika kombe la Mapinduzi, unaambiwa kikosi kiko vizuri, kikosi kiko bora, na wale wachezaji wapya ambao wamesajiliwa na klabu ya Simba wanafanya vizuri, wanafanya makubwa katika uwanja wa mazoezi, huku Ahmed Ally akitanabaisha kwamba tusubiri tuwaone uwanjani. Hataki kumaliza maneno wakati huu kama ambavyo alishawahi kumaliza maneno kwa kina Sawadogo, kwa kina Victor Kapan, kwa kina Nelson Okwa, manake aliwasifia sana, lakini mwisho wa siku wakashindwa kufanya kitu ambacho wengi walitarajia alichokisema Ahmed Ally. Lakini safari hii amekwambia yeye ameshindwa kumaliza maneno, anawaambia Watanzania wasubiri waone namna ambavyo wachezaji hao watakuwa na kitu special kukionyesha uwanjani, huku kocha Abdelhak Benchikha naye akiendelea na programu za mazoezi katika uwanja wa Mo Bunju Arena kila siku jioni. Na yeye kwa upande wake anasema kwamba kikosi kiko vizuri na anafurahia kuwepo katika kikosi cha Simba, anafurahia kuwepo Tanzania na anawaahidi wapenzi na mashabiki wa klabu ya Simba mambo mazuri, mambo makubwa, huku target kubwa ya klabu ya Simba ni kurejesha heshima ambayo wameikosa takriban misimu miwili mfululizo. Wamekosa NBC Premier League, wamekosa kombe la Azam Sports Federation Cup, lakini pia wameishia mara kadha wa kadha katika hatua ya robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini wao target yao kubwa ilikuwa ni kufika katika hatua ya fainali au nusu, ni tu kufika katika hatua ya fainali. Kwa hiyo target yao imekuwa ikipotezewa, lakini safari hii Abdelhak Benchikha amesema tunakwenda kufika hatua ya nusu fainali au fainali, lakini pia kurejesha NBC Premier League pamoja na kombe la Azam Sports Federation Cup.